Story nyingine kubwa pande za Bongo inamhusisha director mdogo sana, ni director mwenye umri mdogo sana Tanzania ambaye anafanya video kali. So anazungumzwa kama daraja la wasanii ambao walifeli. Yaani watakisha feli wakiwa hawana budget ya kushoot video kali, maybe kwa madirector wengine basi wanamtafuta Kilonzo, na Kilonzo anashoot hata video bure, ndo kauli ambazo zinazungumzwa. So E-News imemtafuta Kilonzo na kupiga naye story. Jamaa amesema kwamba moja ya michongo ambayo anaifanya kwa sababu ana roho ya kiungwana, basi huwa anatumia roho ambayo uko nayo kusaidia watu, si kama anashoot vile kutafuta umaarufu maybe au vitu fulani hivi ambavyo vinaendelea. Hapana, ni moyo wake tu ule wa kujituma na nini, anawasaidia washikaji wanafanya video kali na nini. So zile story ambazo zinazungumzwa kwamba yeye ni daraja sijui la watu ambao walifeli huko na nini, si kihivyo, bali ni kufanya kazi tu kwa upendo and all that. That's Kilonzo kwenye E-News About Today.
Yeah, baby you hot and you feeling cold, na nifanya nisichelewe kurudi home. Unayejua mapenzi navyodeka deka, na mimi siachi nafasi ninaweka weka.
Mi siwezi kuzungumza kwa nini au namna gani, nahisi tu ni moyo ambao mtu yoyote anaweza akawa nao na akafanya kwa uwezo ambao anahisi anao. Najaribu kuwa ninapokuwa na nafasi kujaribu kumsaidia ambaye anahitaji msaada. Unaweza kuona kwamba wasanii wengi wakubwa washai kufanya vitu vingi vikubwa vizuri na vikaenda kuwa vinapendwa, lakini sasa hivi wanakuwa kama wamesahauliwa, yani wamesahaulika. Wasanii wengine tayari wapo wazuri, wanafanya vizuri, wanaweza kawa hawajai kuwa wakubwa, lakini wanafanya vizuri, wako mtaani, wanahitaji kufika mahara. So napopata nafasi, napata time, najaribu kuwasaidia kwa nafasi ambayo naweza. Ndio.
Pengine sio labda pengine kwa ajili ya udogo wako, watu wameona kwamba tukienda hatuna budget kwa Kilonzo atatufanyia tu kwa sababu ni mdogo wetu.
Ukizungumza swala la budget bro, tukianza tu kushoot tayari ni budget, hata ikiwa shilingi 200 lakini tayari ni budget, kwa sababu tunafanya video, video inaenda kufanyika vile ambavyo audio inasema na inaenda kufanya vizuri, so tayari inakuwa ni budget. Lakini inaweza ikawa ndogo kutokana na kwamba hawana uwezo wa kuafford budget kubwa kiasi hicho, lakini wakapata kitu kizuri kama ambavyo kingekuwa cha, yani kinafanana na kile ambacho wanakiimba. So mwanzo unaangalia kwanza audio ile kitu ambacho amekiimba, then inaenda kukipeleka kwenye video kwa mlolongo ule ule wa kile ambacho amekiimba. Kwenye kufree hapana, ujue ukiwa unafanya hivi vitu afu ukawa unaonyesha nini unahitaji, ndio kitu cha msingi. Swala linapokuja swala la hela au swala la free ni swala ambalo liko ndani yangu mimi, yani hiyo ni private. Ningekuwa nafanya free nisingekuwa hapa ambapo nimefika, kwa sababu na vitu ambavyo tayari maybe vinaweza kuwa vinaonekana, wengine wanaviona, wengine hawavioni. So ni kitu ambacho tayari kinaonekana kwamba natoka sehemu moja naenda sehemu nyingine. So ingekuwa free pia mimi siwezi, kwa sababu tunakodisha equipment, tunakodisha location, tunafanya nini. So mpaka tunafika hapa ina maana kuna kitu kinatoka, sio bure kama ambavyo wengi wanadhani. Yeah.
Sasa mimi nikuombee tu kwa Mungu uendelee kuwa na moyo wako huo huo baba.
Baba nashukuru sana, pia nashukuru sana East Africa, amekuwa ni watu ambao wana support sana kile ambacho nakuwa nakileta kwa wakati na kila muda. So pia nashukuru sana kwao, nashukuru na watu wote ambao wana support Director Kilonzo. Asante sana.